Sadakta, karibu tena. Kaunti ya Tharaka Nithi imefutilia mbali leseni zote za kampuni za kutengeneza pombe ikiitisha utaratibu upya wa kupeana leseni hizo. Akizungumza baada ya kuhudhuria ibada ya Jumapili, gavana wa kaunti ya Tharaka Nithi Muthomi Njuki amesema kuwa hatua hiyo imetokana na ongezeko la ugemaji wa pombe inayoendelea bila kufuata kanuni na kukosa stakabadhi hitajika. Gavana Njuki ameiamuru idara ya biashara na leseni kufanya operesheni za kufumania na kuwakamata wanaokiuka sheria katika utengenezaji wa pombe. Akinakili matokeo ya utafiti yanayoashiria vijana wengi sehemu ya Mlima Kenya wanaangamia kutokana na pombe ambayo haijafikia viwango vya juu vya ubora ulio salama.
Sisi kama serikali na wanasiasa, sisi ndio tumekosea nyinyi, kwa sababu kama tuko na serikali kuu, tuko na serikali ya county, tuko na chief na assistant chief, tuko na ward administrator, tuko na county commissioner. Kwa nini pombe ambaye inaharibu watoto wetu inapikwa katika kijiji yetu na tunaangalia na macho? Mimi nimesema kuanzia mwaka hii katika Tharaka Nithi County, wale watu wote wako na license ya brewing katika Tharaka Nithi County, kuanzia leo nimeikata marufuku, wa apply tena mpya. Kama mtu ana license ya EABL, ya Kenya Bureau of Standards, hakuna factory ya pombe utafungua katika Tharaka Nithi. Ni tabia mbaya. Wewe kama ni baba wa nyumbani, chunga boma yako, wachana na pombe haramu. Kama unataka kunywa pombe ya ukweli, fanya kazi upate pesa ya kunywa pombe ambaye iko na manners.